Safari ya Harmonize ya Marekani this time jamani imemeki historia. Sidhani kama atakuja kuisahau kwa sababu tunaamini katika hiyo safari ndo ameweza kupata mwanamke wa maisha yake, kama ambavyo ana feel proud kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanamke mpya ambaye tunamuona kwenye mitandao, na mbaya zaidi ama nzuri zaidi, naye amekuwa open kabisa, yaani hakuna jambo ambalo analificha kumuhusu huyo mdada, huku wengine wakihisi labda ni kiki tu ama amepata tu rafiki wa kuenjoy naye kule Marekani, lakini mbona location ya dada inasoma Australia? Kwa maana ya kwamba afadhali angekuwa ni Marekani kwamba anaishi pale Marekani, lakini binti anaishi kule Australia. Na mbaya zaidi binti huyo jamani, sasa hivi ameingia mzima mzima na hata kujiita Brian TZ kama vile ambavyo Sara alivyokuwa anajiita Sara TZ, wakati tunajua kabisa Sara si mtu mwenye uraia wa huku, yani si mtu mwenye Utanzania, ni Muitaliano kabisa pure, yani alikaa Bongo kwa sababu tu ya Harmonize, lakini akawa anajiita Sara TZ kwa sababu tayari alishaingia kwenye mahusiano na hata ya ndoa kabisa na Harmonize. Sasa nataka kuzungumza kitu gani? Kupitia Instagram page, Insta story ya Harmonize amepata kushare video mbalimbali na picha akiwa na mrembo wake huyo mupenzi wake mpya Brianna jamani. Na tunamuona Harmonize akiwa na furaha kweli anapokuwa na huyo mdada. Na hiyo ni mara tu ya muda mrefu kupita, japo si sana, tangu Harmonize aachane na Kajala. Na limekuwa ombi lake mara nyingi sana, tumemuona akiwa analalamika kwenye mitandao jamani, ameshindwa kukaa single, amechoka kukaa single na issue nyingine kama hizo. Kumbe watu wakawa wanasema kumbe Harmonize si mtu ambaye anajuta kupenda, ama unajua mtu unaweza ukaumizwa, unaona, yani kuna kitu ambacho unaweza kupitia mpaka ukakata tamaa tena ya kuendelea ama kurudia kukifanya hiko kitu. Lakini kwa Harmonize tumemuona mengi yalitokea, lakini hakukata tamaa, si kwamba hakutaka kuingia tena kwenye mahusiano. Wengi wanasema kwamba ni kwa sababu yeye ndo alisababisha. Laiti kama yeye angekuwa ameumizwa, kama kwa mfano hivi Kajala, na hisi ndo kitu chake iko kwamba yani kwa the way alivyofanyiwa, naona hata kama akiwa kwenye mahusiano na mwanamume mwingine kitakuja kutokea kile kile, kwamba mtu atamuhitaji tena binti yake. Yani at the same time una date na mimi, muda huo huo tena unamtamani ama unataka kudate na binti yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kimemtokea Kajala si kitu ambacho kimemtokea nani? Harmonize. Ndio maana wengine wanasema ndio maana light kama angekuwa yeye ndo kaumizwa, sidhani kama angerudia tena kupenda kwa muda mfupi kiasi hiki. Lakini tumemuona Harmonize namna ambavyo alivyokuwa anakumbuka zile moments, hata kusema kuna mambo ambayo alikuwa ameyazoea kupitia kwenye mahusiano na kadhalika. Lakini sasa hivi tunamuona bado yuko kule Marekani. Jamani, Harmonize this time ametumia muda mrefu sana Marekani, show zake zimeisha. Lakini sasa ni kitu gani ambacho kinamuweka? Maswali ni mengi sana. Na kupitia Insta story yake ameshare na sisi video kadha wa kadha akiwa huko Harmonize, akiwa huko nchini Marekani, huko jijini Dallas wanapaita wenyewe, na walikuwa wakishuhudia mechi ya mpira wa kikapu wanaita basketball katika ligi ya NBA nchini Marekani. Huko walikuwa wanacheza, kwa walikuwa kuna timu hizo mbili zilikuwa zinacheza, ndo walikuwa wanaifuatilia yeye na mpenziwe huyo ambaye anaenda kwa jina la Brian TZ. Na Instagram page yake huyo mwanadada inazidi kukua kwa kasi sana Instagram, yani I mean followers wengi sana wanamiminika. Kwa hiyo Harmonize na girlfriend wake wamehudhuria katika picha na video zao mpya, na huyo Brian ambaye ni raia wa Australia wamehudhuria hiyo issue, na watu wengi hapo wamekuwa wakikome. Yani hapa ndo ameweza kuonekana vizuri kabisa. Unafahamu, siku ya kwanza kabisa Harmonize kumexpose huyu binti, watu walikuwa wanatamani sana kumjua kwa sababu yeye aliposti tu picha yake ambayo bila shaka ni binti mwenyewe ndo aliipiga ile picha wakiwa Harmonize pamoja na huyo binti kwenye picha ya pamoja. Kwa watu hata ukijaribu kuzoom hivi bado unaona ukungu, haumpati pati fresh. Lakini baadaye watu wakasema hapana, kuna kitu ambacho kinashindikana. Baadaye akajulikana kwamba ni Brianna. Na hapa ndo unapata kumuona vizuri kabisa mrembo huyu. Yaani ni mrembo kweli kweli, si kifuani wala si sehemu nyingine, amejaza sio poa. Kwa watu wengi sana wamemsifia na kumwambia sasa huyo ndiye ambaye mmemechi, si Wolper, si Kajala wala sio Sara. Watu wana maneno kweli, lakini ndo hivyo bana, ni jambo ambalo wengi limewapendeza kumuona yeye.
Kumwona yeye Harmonize ameingia tena kwenye mahusiano hayo hapo. Na unafahamu Harmonize siku za hivi karibuni alijaribu kushare na sisi jambo kwamba alitamani ku-unfollow watu wote ambao aliwafollow kwa sababu tu ya mpenzi wake huyo. Labda anahitaji kumuona yeye tu, hataki tena stress zozote. Ni heshima kubwa sana ambayo anampatia binti huyo, ama ni heshima kubwa sana ama ni upendo mkubwa sana ambao anahitaji, yani ni kama anahitaji sasa kutulia, kwa sababu aliandika I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life, so I don't feel like I don't love, I mean I don't feel like I don't love and respect you after unfollow. You means a lot to me, to me life. Unaona, akamaliza hivyo kwamba anasema kwamba anampenda kila mtu, yani anampenda kila mtu, na usijisikie vibaya pale ambapo ataku unfollow, sababu anataka kumfollow mwanamke wa maisha yake, na akifanya hivyo haimaanishi kwamba hakuheshimu ama kukupenda baada ya kukuunfollow. Unaona, kwa maana kwamba una maana kubwa sana katika maisha yake. Kwa alijaribu kuwaweka watu attention kwamba ukiona nimekuunfollow usijisikie vibaya, nahitaji kumfollow mwanamke tu wa maisha yangu. Kwa pengine wale wote ambao Harmonize amewafollow ama amewafollow kupitia Instagram page yake, usikute ataanza kupunguza mmoja baada ya mmoja, kama vile Zari alivyofanya, na akasema kwamba utakuja kunielewa baadaye. Ali unfollow kila mtu, akabakiza wale tu wa familia yake. Yani wale tu wa familia yake, watoto wake, ndugu zake, dada yake yule Zahara sijui, na hivyo, yani wale watu tu wa karibu, wengine wote aliwa unfollow. Na si kwamba yani awali alikuwa amewafollow. Sasa na hata ukienda sasa hivi kwenye Instagram page yake kwa ule upande wa kufollow, kweli Harmonize kuna watu ambao amewapunguza. Hatumuoni Kajala, hatumuoni Wolper, hatuoni baadhi ya watu ambao walikuwa amewafollow, lakini Brian ukisearch pale jina lake unaweza kuliona limejaa tele. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo yaani unajua kuna ile hali ya kuanza ukurasa mpya, kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipunguze punguze sasa pale unapokuwa na mtu ambaye unaamini kabisa kwamba yeye ndiye. Lakini pia wanawake mara nyingi sana wanapendaga sana hizi attention kwa wanaume wao. Kwa hiyo hata kitendo alichokifanya hiko huyu Brianna huenda atajisikia proud sana, atajisikia vizuri sana kwa kitendo ambacho anafanyiwa. Kama ni kweli Harmonize atafanya hiko kitu ambacho amekisema kwamba atanfollow kwa sababu anahitaji tu kumfollow mwanamke tu huyo wa maisha yake yeye, the woman of my life. Yani kashamuita kabisa mwanamke wa maisha yake. Kwa pengine mwanamke huyu amemwambia, amemtaka kuanza kurasa mpya kwamba wale wote ambao amewafollow labda hivyo, embu achana nao sasa hivi, anza maisha mapya. Lakini pengine labda ni yeye tu ili kumpa heshima mtu wake huyo, ama labda kutaka tu kumuona yeye tu, hataki hizi stress nyingine, kwa sababu unapomunfollow mtu ina maana hauwezi kuona chochote chake mpaka pale utakapoenda na kumtafuta pale kwenye ile bar chat, ile search ile, kwenye ile search ile sehemu ya kusearch, kumsearch pale, na kama hayuko private labda ndo unaweza ukamuona. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni labda anataka kumpatia zaidi nafasi mpenzi wake huyo, ili ajue kabisa kwamba nakupenda na kuhitaji wewe, tunahitaji nikuone wewe tu kwenye maisha yangu na si mtu mwingine yoyote jamani. What is love wenyewe wanasemaga. Huku wengine wakisema kwamba mtaachana tu. Mimi ninachokiamini ni kwamba kuna mtu anayeanza safari huku akifikiria negative, unaona. Kila mmoja huwa anawaza sana positive. Hayo mengine anakuaga tu ni matokeo. Yes, ni matokeo tu ndani ya uwanja yanatokeaga, ndo hivyo. Naweza ukapewa kadi nyekundu, naweza ukapewa kadi ya njano, naweza ukafanya nini. Yaani mengi sana ambayo huwa yanatokeaga. Na hakuna mtu ambaye anafikiriaga mwisho wa safari huwe ni mbaya. Kila mmoja anatamani uwe ni mzuri. Na Harmonize alishawahi kukiri na anarudia tena kwa sababu nilishawahi kuisema kwamba huyo mwanamke ambaye ama next love wake, next relationship yake ndo itakuwa for the ndoa na kwa familia. Yaani kwa hiyo tuamini kwamba kama ni kweli huyu Brian yupo kwenye mahusiano naye Harmonize, basi ndiye mwanamke ambaye ataanzisha naye familia, atamuoa, japokuwa alimuoa yule Sara, tukamuona ndoa pia imeisha. Kwa watu siku hizi hawaogopi wala nini. Ndio maana Harmonize anamwambia tu mtaachana, kwa sababu kama uliweza kuoa kabisa na ukamwacha, unazungumziaje tena habari za ndoa kwamba mwanamke wa maisha yako? Tunajua hata kama sawa akiwa maisha yako ukimuoa, unaweza ukamwacha tena, kwani shilingi ngapi? Mbona yanatokeaga? Mbona Sara hakuna mtu aliyetegemea kama ungemwacha, lakini ndio hivyo, ama mngeachana, lakini ndio hivyo ikatokea. Kwa ndo hivyo Brianna naye anaonekana hapo akiwa anajibebisha, akiwa Naye anamnong'oneza kwenye masikio, ni raha kweli kweli. Lakini Harmonize anaonekana kabisa ameingia mzima mzima, sijui na yeye ama ni vipi, kwa sababu kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwamba ata unfollow wote na kwamba ukiona amekuunfollow basi usijisikie vibaya. Wewe anakuheshimu sana, sema tu anaamua tu kumfata mwanamke wa maisha yake. Kwa ngoja tusubiri tuone ni nani na nani ambaye Harmonize anaweza akamunfollow, lakini ndo hivyo bana, ameamua kumweka wazi mpenzi wake huko Marekani jamani. Ameamua kumposti kabisa muweze kumjua kwamba huyu ndiye. Na hiyo yote ni baada tu ya zile tetesi kwamba yupo kwenye mahusiano na huyu na kuzungumzia yale masuala ya kuunfollow baadhi ya watu. Yani amefanya hivyo kwa ajili tu ya kulinda labda mahusiano yake. Unajua unavyofanya hivi, maana sometimes unaweza ukamfollow mtu afu mwenzio akaja akakukuta unaangalia picha zake nini, akakuwa kama anakufikiria vibaya hivi. Yaani kama kukufikiria vibaya kwamba kumbe unamwangalia huyu afu kumbe umemfollow kabisa sio nini. Unajua kwenye mahusiano anatokaga vitu vingi sana. Kwa hivyo na kadhalika. Kwa lengo la kulinda mahusiano yake ame-unfollow wale wote ambao anahisi kama watampa stress hivi. Hataki kuwaona wengine wote, anahitaji tu kumuona yeye tu Brianna. Na Brianna sasa hivi anajiita Brianna TZ. Yeye ni Australia. Hatujajua hii TZ ina represent what, kwa sababu tunafahamu labda anaubia pia, kuna upande mmoja labda mama yake ama mama yake ni Mtanzania, ndio maana amejiita Brianna TZ. Late kama tungekuwa tunamfahamu tangu zamani tukajua jina ambalo alikuwa anatumia huyo binti, tungeweza kusema alikuwa anatumia hilo hilo ama ni vipi. Sasa hivi watu wengi sana wanahisi kwamba amebadilisha kwa sababu tayari yupo kwenye mahusiano na Mtanzania. Kwa hiyo tayari pale alikuwa mmoja, sasa hivi wako wawili. Hata kama yeye ni Muaustralia huko, lakini mwenzake ni Mtanzania. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa sababu location yake mara nyingi sana, picha zake nyingi unaona pale location inasoma Australia. Hatujajua vizuri familia yake, huenda wote ni wa huko huko, yani wazazi wake ni wa huko au pengine ni wa huku, hatuwezi kujua kwa sababu jinsi alivyo huyu binti si mzungu kihivyo. Maana hata kuna wengine wa Tanzania pia wanakuaga hivi hivi. Yani kwamba hivyo, kwa hiyo inaweza ikawa ni amechangia changia kwa baba ama kwa mama mwingine ni Mtanzania, au inaweza ikawa si Mtanzania kabisa, si baba wala mama ambaye ni Mtanzania, ila tu ameamua kujiita hivyo kwa sababu ya Harmonize, na maana tayari ameshaingia huku kwa Watanzania, kwa hiyo inabidi na yeye jina kidogo pale libadilike, aitwe Brianna TZ, yani Brianna TZ, kama ambavyo Sara alivyojibadilisha na kujiita Sara TZ. Lakini mpaka sasa Sara haijabadilisha, ni iko vile vile Sara TZ. Naelekea bado anaipenda nchi yetu ya Tanzania. Anyway, wewe mtazamo wako ni nini mara tu baada ya Harmonize kushare na sisi video hizi na picha kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikitrend huko, huku wakiwa wanashuhudia mchezo mkubwa kabisa kule nchini Marekani wa mpira wa kikapu NBA, na kwenye spika za humo ndani uwanjani, kwenye huo uwanja wa American Airlines, inasemekana kwamba ule wimbo wake wa Attitude ule ulikuwa ukipigwa. Ise, hii ni moja ya vitu vizuri sana, yani wimbo wake wa down, I mean wa Harmonize Attitude ule umesikika ukipigwa ndani ya viwanja hivyo ama kwenye spika za uwanja huo. Sasa unaona mambo ni mazito kweli kweli. Kwa ndo hivyo bana, star huyu ameonekana na huyo girlfriend wake mpya kabisa, anaenda kwa jina la Brian. Kwa jinsi unavyomfahamu wewe hapo, ukimwangalia unamuona nani? Je, anaingia kidogo kwa Wolper ama kwa Kajala ama kwa Sara, ama yuko peke yake peke yake na amempendeza zaidi Harmonize kuliko wengine ambao tunajua kwamba aliwahi kuwa nao kwenye mahusiano? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.